Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu, al-lughatul arabia. Katika video yetu hii kuna picha nne na kila picha moja ina maelezo yake. Tukianza na picha ya kwanza, mtoto anasema uratibu sariri, uratibu sariri, ninapangilia kitanda changu. Uratibu, ninapangilia, sariri, kitanda changu. Baada listiqadhi, baada listiqadhi, baada ya kuamka, minan naum, usingizini. Minan naum, usingizini. Narudia, uratibu sariri, ninapangilia kitanda changu. Baada listiqadhi, baada listiqadhi, baada ya kuamka, minan naum, kutoka usingizini. Huyu ni mtoto ambaye ni mtoto bora. Akiamka lazima apangilie kitanda chake, akunje shuka vizuri, aweke vizuri. Kwa hiyo ndio anatueleza hapa. Kwa hiyo hapa tunajifunza lugha ya Kiarabu na pia tunajifunza adabu kwamba mtoto au mtu mzima, hata mtu mzima unapoamka basi unatakiwa uweke chumba, mazingira yawe mazuri. Picha ya pili anasema mtoto uhafidhu, uhafidhu, ninahifadhi au ninachunga. Sawa, ina maana kuhifadhi, kuchunga. Uhafidhu, ninahifadhi, ala nadhafati ghurfati, ala nadhafati ghurfati, usafi wa chumba changu, usafi wa chumba changu. Nadhafa ni usafi hiyo, ghurfati chumba changu. Narudia hapo, uhafidhu ninahifadhi au ninachunga, ala nadhafati ghurfati, usafi wa chumba changu. Wa uratibuha, wa uratibuha, na ninakipangilia hiko chumba. Wa uratibu maanake na ninapangilia, hiyo ha ni dhamiri inarudi kwenye hiko chumba. Ukitaka kusema na ninapangilia chumba changu, nasema wa uratibu ghurfati, na ninapangilia chumba changu. Sasa hili jina chumba limetajwa nyuma hapa, kulirudia inakuwa sio vizuri. Ndio maana hapa ametumia dhamiri, akasema ha wa uratibu ha, hajasema wa uratibu ghurfati, hajarudia hilo neno ghurfati. Kurudia rudia neno mara kwa mara inakuwa haipendezi, yani kwenye sentensi inakuwa haipendezi. Kwa hiyo wa uratibuha, na ninakipangilia, yani kila kitu anaweka sehemu yake kwenye chumba chake, yani haweki vitu hovyo hovyo, kila kitu anakiweka sehemu yake husika. Picha yetu ya tatu anasema mtoto uaddi, uaddi, ninatekeleza, uaddi, ninatekeleza, as-salata, swala. Uaddi as-salata, ninatekeleza swala, fi awqatiha, kwenye muda wake. Fi awqatiha, ndani ya muda wake. Fi awqatiha, ndani ya muda wake, kwa sababu kila swala ina muda wake maalum. Kwa hiyo swala alfajiri iswaliwe alfajiri, swala ya dhuhuri iswaliwe ya dhuhuri. Kwa hiyo yeye kila swala anaswali ndani ya muda wake kama inavyotakiwa. Ndio maana anasema uaddi swalata, uaddi swalata, ninatekeleza swala, fi awqatiha, ndani ya muda wake. Fi awqatiha, ndani ya muda wake. Picha yetu ya nne na ya mwisho kwa video yetu hii, anatuambia mtoto. Tunamwona mtoto amekaa kwenye kiti, mbele yake kuna meza na kuna vitabu hapo juu, vitabu, madaftari. Anasema udhakiru durusi, Udhakiru durusi, ninapitia masomo yangu. Ninapitia au ninayarejea masomo yangu au ninajikumbusha masomo yangu. Hilo neno udhakiru, udhakiru ninapitia, ninajikumbusha, kwamba mwanafunzi akishafundishwa shuleni yale masomo aliyofundishwa, akirudi nyumbani anatakiwa apitie. Sawa, tunaita mutwalaa au murajaa au mudhakara, kule kujikumbusha kile ambacho amefundishwa, anatakiwa akirudie yeye mwenyewe ili kikae kichwani aweze kukihifadhi. Kwa hiyo ukitaka kusema ninapitia, ninarejea masomo yangu, utasema udhakiru, ninarejea au ninapitia duru au ninajikumbusha durusi, masomo yangu. Sawa, kuna hiyo udhakiru, kuna utwaliu, kuna urajiu. Sawa, lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Kitu kimoja kinaweza kikawa kina maneno mengi. Kwa hiyo murajaa, mutwalaa na mudhakara yote maana kujikumbusha. Umeshafundishwa, baadaye unajikumbusha wewe mwenyewe yale masomo uliyofundishwa. Kwa hiyo udhakiru durusi, ninajikumbusha masomo yangu, ninajikumbusha masomo yangu au ninarejea masomo yangu, ala maktabi, juu ya meza yangu. Ala maktabi, juu ya meza yangu. Maktabu ni meza. Sawa, eh? Hiyo ya mwishoni ina maana ya yangu. Kwa hiyo maktabi, meza yangu, juu ya meza yangu. Ninajikumbusha masomo yangu juu ya meza yangu. Udhakiru durusi ala maktabi. Kwa hiyo humu tunajifunza maneno mbalimbali, majina ya vitu, tunajifunza vitendo kama udhakiru, unaona eh? Unajua kwamba udhakiru maana yake ninajikumbusha, kama unapitia yale masomo yako. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuweza kuvikariri, kuvihifadhi. Ili uweze kuzungumza Kiarabu ni lazima uhifadhi hayo maneno, uhifadhi vitendo, uhifadhi majina ya vitu. Kitu fulani kinaitwa hivi kwa Kiarabu, basi ukishakisoma, ukijifunza, unatakiwa uhifadhi, uweke kichwani. Baadaye ufanye mazoezi sasa ya kuzungumza ili ulimi uweze kuwa mwepesi, ulimi usiwe mzito. Sio tu usome uhifadhi kichwani, bali na mazoezi ya kuzungumza yanatakiwa yafanyike. Leo video yetu tunaishia hapa. Tukutane tena biidhnillah katika video inayofuata.